Umeniamsha. Kuna watu leo hujawaamsha Yesu. Mimi umeniamsha, umenipendelea, na mimi nakuinulia mikono, nasema asante, sio kwa uwezo wangu, bali kwa Roho yako, asema Bwana wa majeshi. Ni kwa rehema zako niko hapa, sio kwa nguvu zangu. Naomba nikushangilie, naomba nikushangilie, naomba nikushangilie. Pokea sifa na utukufu. Haleluya, haleluya. Keti, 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 keti. Ningeomba sana kama unakaa mahali ambapo hujaridhika, naomba utafute mahali sahihi, maana ni wakati nitakulipua utahitaji uwe private sana. Unasubiri kama hujakaa mahali sahihi, kama hujakaa mahali ambapo una uhuru, kaa sehemu una uhuru. Wangapi wamenielewa? Hata kama wewe ni kijana mtoto, kama unakaa mahali unafinywa finywa na mwenzako, hama. Hama. Kama unaona hapa una amani, hama. Si kwamba ni vibaya, umemwona ni mbaya, hapana. Hama. Naona watu wainuke wamekaa sehemu sahihi, sio? Hata kama unaona anakuangalia sana usoni mama yako, hama hapo. Kama ni mke, mume anakuangalia sana usoni wakati unalipuka, hama hapo kidogo. Hama ili upone. Kama mwenzako rafiki yako anakuonea aibu, anakuangalia angalia, naomba tu urudi nyuma, uhame kidogo, au nenda mbele. Wangapi wamenielewa? Neno la Mungu ni taa, ila haiwezi kwenda lenyewe. Utasoma kwamba ni taa, lakini haliwezi kukumulika mpaka utafute betri. Na nguvu pekee ambayo inaweza kupeleka unachokitaka ni maombi. Unaona hiyo Biblia umeshika? Biblia, wangapi wameshika Biblia? Biblia. Unataka kupasua anga, lazima uombe. Alafu ukiweka neno unanyanyuka. Kabla sijaendelea na kazi hii, nataka mtu, huu ni mwisho wa mwaka na tunaenda mahali ambapo tunakwenda kumshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka. Na unamshukuru Mungu kwa nini? Kama bado hujafanikiwa chochote ulichokuwa unakitaka au maono yako hata moja haijatiki, lazima tuangalie, maana neno linasema litakuongoza kwenda kushoto kulia, lakini si kukuongoza kukutoa. Kwa mfano, uko kwenye ndoa, eti mtu anakuambia wewe hauko right kwenye ndoa yako. Ni kwamba kuna shida ndani humo humo ambayo unatakiwa kwenda kushoto na kushoto kulia. Unayo akili kwamba ni wapi ambapo unakosea. Na wengi wenu mnatumia akili zenu wenyewe, hamwezi kufaulu. Kuna maeneo ambayo ni lazima uombe. Lazima uombe. Unaweza ukaugua ukaumwa, ukaanza kuwaza na ukaomba. Kama hujaomba vizuri, unakwenda kusoma neno ambalo linakwambia ondoka katikati ya ndugu zako na wasioamini, ondoka nenda. Ngoja nikwambie, hatufanani. Hatufanani. Si wote mtaambiwa ondoka. Unanielewa? Si wote mtaambiwa.
Makusudi ya Mungu ndani yako ni makubwa sana, ila usipoyaelewa utaumia, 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 utaumia. Utaitwa mtu wa kuumia kila siku, kwa sababu hujaelewa kushoto ni wapi, kulia ni wapi. Na amekwambia tafuta kushoto na kulia, lazima ujaribu humo ndani kwamba wapi pana amani. Lazima ujaribu biashara hapo mahali ulipokaa, sio unaleta tu lawama eti nafunga biashara kwa sababu halo halo. Na ndio maana hujafa, ndio maana hata kuumwa ukiumwa unapona haraka. Sasa wewe kuna pengine unasema mbona sijajenga, mbona sijajenga, kumbe kwenye ile kibanda chako cha kuuza mboga kuna nyumba, lakini huioni, unatakiwa uione kushoto. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Sikiliza nikwambie, kama utanielewa leo, utafuata barabara yenye imepangwa asali na maziwa umo mbele kule mbele. Shida ya watu wengi hawataki ukweli, na leo nabomoa. Nikikuuliza vizuri, umemwibia Mungu mara ngapi? Hebu wasimame waliomwibia Mungu, wasimame wezi, majambazi, simama majambazi, majambazi waliomwibia Mungu, majambazi. Kama unajua jambazi, simama. Yaani nakuambia jina baya kabisa. Una hakika umemwibia Mungu? Unaona hapa sasa ndio unapata watu wa kuzaliwa mara ya pili. Hapa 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 ndio watu wa kuzaliwa mara ya pili. Keti keti na Bwana akusamehe. Kwanza kusimama kwenyewe kwa ujasiri hivyo, Mungu ameona unataka ukweli. Nataka niseme kitu kingine. Wengi wa watu hawataki ukweli. Ukimwambia toa fungu la 10, anatikisa kichwa na anataka nyumba. Sema ingine. Mbona wala wasema nini? Ehe. Ehe. Okay. Twende nyingine. Wangapi huwa wanasahau kuomba? Wanasahau. Yaani wanapotea network kabisa. Wanakuja kushtuka baadaye. Na wakati siku nzima hata imepita bila kuomba. Wangapi huwa wanasahau? Kama unasahau, simama tu. Wewe unasimama kijasiri tu unasema nataka leo niseme ukweli wangu. Wako watu wengine ni watakatifu. Unajua nikisema watakatifu, sikiliza nikwambie. Katika hili tusidanganyane, wote tunasahau. Keti, keti, keti na Bwana akusamehe. Wale waliokaa si salama wameanza. Hebu waambie wameanza. Wameanza kona. Ndio wale wa kusema uliniona wapi? Nilikuwa na nani? Unamwambia wewe ulikata kona ya nani? Ya chuo kikuu, anasema uliniona. Nilikuwa na nani? Wewe ulinionea wapi? Sasa ngoja nikwambie. Hujajuaga nani anakuona. Weka mkono juu. Nani huyo yuko huko juu? Nani yuko huko juu? Haya, okay. Wakati unakata kona ya kwenda kwenye dhambi, nani anakupeleka? Kiongozi ni nani? Eh? Mbona mseme vizuri kama mnamremba? Mbona wakati nimesema juu wengi walisema, namba moja anayekuona ni nani? Anayekupeleka kwenda kutenda dhambi, kwenda kuiba, kwenda kusema uongo ni nani? Kwa ujasiri sema. Kama ni shetani alikuwa hakuoni. Si ndiye anakuambia? Yeye ndiye anakuongoza, twende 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 twende. Akishamaliza ndiye wa kwanza kwenda kumwambia Mungu, halo halo, ngoja kidogo. Halo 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 halo. Kuna nini?
Nani ameniona? Kuna kitu kinaitwa nadhiri. Nadhiri yako ndani kwamba ulisema nitamtumikia Mungu. Wameshafika wangapi hao watu? Hao watu wameshafika wangapi? Mbona mnamhesabu, mnanitolea macho eh? Leo nasema ukweli. Wako wangapi? Nani? Twende namba moja. Hujaonyesha mahali alipo. Huku juu anakuona. Mungu anakuona. Unaposema wewe hujafanya kitu chochote, Mungu anakuona. Na huyu ndio muhukumu shetani, huyu ndio muhukumu. Hata miti anahukumu. Hata siafu anafanya nini? Anahukumu yeye. Maana akiamua kuleta maji anaua, hukumu yake huwa haizuiliwi na mtu. Kwa hiyo wale watu wanaosema hawajaonekana ndio wale ambao hawasimami. Umeiba fungu la 10, hasimami. Umefanya nini? Hasimami. Umeomba, anasema nimeomba. Sisi wote kwenye eneo la maombi ni hali ni tete. Hali ni tete. Na ndio maana huwezi kuqualify na kitu unachokitaka kwa sababu hapa hakuna maombi. Huwezi kujumlisha gari unalolitaka likaja kwa wakati kwa sababu hapa hakuna ile nguvu ya msukumo wa kukamata neno. Maana mtu anaweza akakwambia hauko na mume sahihi, hauko na mke sahihi. Mungu sio mjinga. Hauko na watoto sahihi, ondoka katengeneze familia nyingine. Mungu sio mjinga. Usimfanye Mungu kuwa mjinga, yaani anafanya kitu ambavyo havifiki. Wewe mwenyewe, Biblia inasema tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Unakiingia kwenye ndoa, tafuta maarifa. Ukiwa umeoa, kuwa na nini? Maarifa. Mama kuwa na maarifa, baba kuwa na maarifa. Na mama, usirudi kila sehemu unasema mimi ni kiumbe, ukome na ukomae. Eti kiumbe dhaifu. Nani sasa hivi amiri jeshi mkuu? Huko hawasemi, sijui sijajuaga ni nini. Ni mama mbaba, ni mbaba. Ukiangalia huyo mama, ukiangalia sura yake, uso unalainika kama kwako. Amekalia kiti ya kukalia. Mungu ana sababu ya kuwafundisha kwamba acha kujiita dhaifu. Unaweza kufanya kitu chochote ukiamua. Wewe unafikiri sisi, hebu ngoja niseme kitu kimoja. Wanaume, unafikiri wanaume hawapendi kuitwa mume wa Samia? Yule mume wa Samia sasa hivi anatambaje mtaani? Wewe unafikiria anatambaje? Nataka nikuulize, anatambaje? Maana sasa hivi ana gari, analindwa, yani vile vile. Anaonyeshwa choo kana kwamba hajui choo. Anaangaliwa, mdomo umekaje, sijui nini, madaktari walioko kumwangalia. Wewe unafikiri mwanaume hapendi yeye kuwa hivyo? Hata sisi tunapenda. Hey. Lakini ina maana kuna mtu ametoka ameingia Yesu Kristo ndani yako. Hapo sasa kuna watu watabadilika sana. Uliposimama tu kuna vitu vitabadilika. Haujanielewa? Unajua naongea kimbingu zaidi. Kuna vitu vitabadilika sana uliposimama. Utakuwa na hofu ya Mungu kuliko kawaida. Mahali popote utakuwa na hofu ya Mungu. Saa ya kusali ikifika, wewe mwenyewe unashangaa tu nini kimekuingia. Unakosa amani. Kwa nini? Unajua mtu akielewa kosa Huwa sio rahisi kurudia. Yeye mwenyewe akielewa, sio kuambiwa. Sio rahisi. Na kutakuwa hakuna mabishano mahali popote, maana yule aliyotolewa ukazaliwa mara ya pili, yeye hataki ugomvi wala mabishano hataki. Yeye ni mpole, ni mnyenyekevu, na huyo akiwepo. Zaburi 119 mstari wa 105. Huyo akiwepo, ili neno linafanya kazi. Mstari wa 105. Leo nataka tumalizane mapema kama utaruhusu akili yako inisikilize na moyo